Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Alright, hii ni nyingine ya kuifahamu kutoka kwenye mtandao wa Instagram ambapo mama wa Hamisa Mobeto ameamua kuvunja ukimya na kuandika kuhusu wale wote wanaomtukana mwanae kwenye mitandao ya kijamii na kuwataka waache kumtukana na kumdhalilisha kwani wamemsababisha kuumwa na tumbo la uzazi. Mama Hamisa ameamua kuiandika hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo amepost picha akiwa na mwanae na kuandika caption inayosema, "Mmenitukania mwanangu hadi tumbo la uzazi limeniuma. Natamani ningewazaa wawili ili ajifariji kwa mwenzie. Pia ningeomba familia zote zilizopo Instagram mpunguzieni matusi na kumdhalilisha mwanangu. Kama kawakosea, ninawaomba msamaha mwezi huu mtukufu. Mpeni amani ili na mimi nifurahie furaha ya uzazi wangu. Ni Mwenyezi Mungu pekee huchagua barabara atakayopita mwanadamu." Na kwa upande wa Hamisa Mobeto alionekana kupokea ujumbe ambao mama yake aliuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, akamjibu pia kwa kupost picha ya mama yake na kuandika caption inayosema, "Na ndio maana ukachaguliwa kuwa mama yangu, and that's why ulinizaa mimi peke yangu bila kaka wala dada. Pengine ungetuzaa wengi ingekuwa shida zaidi, au ungetoa mimba yangu ungepata tabu. All in all there is a reason ulichaguliwa na Mungu uwe Mama Hamisa Hassan Said Mobeto. Unisamee pale napokosea, maana najua ungekuwa hutukanwi kama ingekuwa sio mimi. Nisamee mama yangu, mi binti yako. Ni njia tu kwa sasa ninapita, ipo siku tutayasahau. Huu sio wakati wa kuhuzunika, maana hata ningekuwa wao ningemchukia Hamisa. So naelewa yaliyofanyika yamefanyika, hakuna anayeweza badilisha. Tujikung'ute vumbi tuendelee na safari. Nakupenda sana, Mwenyezi Mungu akuweke na akulinde mpaka siku utakayokuja kuona vitukuu vyako kama bibi anavyoona vitukuu vyake kwangu. Amina inshallah." Na huo ndio ujumbe ambao Hamisa Mobeto ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kupata ujumbe ambao mama yake ameuandika pia kupitia ukurasa huo wa Instagram. Lakini pia kwa more stories kama hizi na updates, usiache tu kukaa karibia na social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo. Lakini usisahau pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Millard Ayo ili kuwa mtu wa kwanza kupata stories kama hizi. This is Ayo TV Entertainment and of course my name is Bina Kasembo.